Wa Tanzania. Tuko live moja kwa moja na hii ni Ibada Live. Mimi naitwa Geoffrey Malenga, tutakuwa pamoja na Pastor James Kalekwa na kitu kizuri sana cha kuzungumza na wewe. Kwa hiyo usikae mbali, endelea kutufuatilia moja kwa moja, na tuko na The Light On Band watakuwa pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho. Na sasa nawakaribisha kwa nafasi ya kuimba, alafu nitarudi hapa kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Tunamsifu Yesu aliye hai. Utukuzwe, utukuzwe Mungu Baba. Haleluya. Utukuzwe Mungu Baba.
Utukuzwe, utukuzwe Mungu Baba.
Utukuzwe,
Haleluya. Utukuzwe Mungu Baba.
utukuzwe, utukuzwe Mungu Baba. Haleluya. Utukuzwe Mungu Baba.
Utukuzwe, utukuzwe Mungu Baba. Haleluya. Utukuzwe Mungu Baba.
Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Utukuzwe, utukuzwe Mungu Baba. Haleluya. Utukuzwe Mungu Baba.
Utukuzwe, utukuzwe Mungu Baba.
Haleluya.
Haleluya. Utukuzwe Mungu Baba.
Utukuzwe, utukuzwe Mungu Baba. Haleluya. Utukuzwe Mungu Baba.
Utukuzwe, utukuzwe Mungu Baba.
Haleluya.
Haleluya.
Come on.
Utukuzwe Mungu Baba.
Come on. Haleluya. Ruka juu, ruka juu, ruka juu kwa Yesu. Ruka juu, ruka juu, ruka juu kwa Yesu. Ruka juu, ruka juu, ruka juu kwa Yesu. Oh, utukuzwe. Haleluya. Utukuzwe Yesu wangu wewe. Ale utukuzwe Masia, Masia. Ale utukuzwe Yesu wewe. Ah, hakuna kama wewe. So, hakuna kama wewe Yesu. Ha, hakuna kama wewe wewe. Ha, ha. Namna hii, namna hii. Yesu wewe, sisi tunakusifu. Yesu wewe, hakuna kama wewe. Yesu wewe, Baba pokea sifa. Yesu wewe, sisi tunakuinua. Wewe ni mwema Baba, usifiwe. Baba, ani wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Ani Yesu ni mwema. Usifiwe. Ani wewe ni mwema Baba. Wewe ni mwema. Sio. Ani wewe ni mwema Yesu. Wewe ni mwema.
Kutoka kuwatazama wanaitwa The Light On Band, na sasa tunamkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor James Kalekwa ana kitu kizuri sana cha kuzungumza na wewe ambaye unatazama hivi sasa. Kama bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe channel yetu, lakini pia unaweza kutuandikia ujumbe wako kama unatamani kufanyiwa maombi, unatamani ushauri, mtumishi wa Mungu atazungumza na wewe vile ambavyo unatuandikia na unatamani kumfikia. Karibu sana Pastor, na Mungu akubariki wewe ambaye unatufuatilia.
Jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Pastor James Kalekwa na ninamtumikia Bwana Yesu na kanisa la Divine Church hapa Dodoma, na nina ujumbe mbele yako kutoka kwenye neno la Kristo. Tutasoma kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 11. Neno la Kristo linasema, nami nikasema, je, mtu kama mimi Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitakimbia. Nimekuwa na muda wa kutafakari kitabu cha Nehemia kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho, na kuna maneno haya makubwa sana ambayo nakutana nayo ambayo ni ujumbe ningependa niulete mbele yako, ya kwamba mtu kama mimi nikimbie. Ukiangalia hapa ni Nehemia, Mungu anaweka ndani yake wito wa kwenda kujenga kuta za Yerusalemu na kwenda kujenga maisha ya watu waliokuwa kwenye hali ya mshtuko. Kwa hiyo ni wito wa kiungu ambao umewekwa ndani yake kwa ajili ya kujenga kuta, yani kujenga eneo na kujenga maisha ya watu. Alafu katikati ya hii safari ya ujenzi wa kuta na ujenzi wa maisha ya watu, kuna maadui wanainuka. Adui wa kwanza anaitwa Sanbalati na adui mwingine anaitwa Tobia, ambao utawaona kwenye kitabu chote cha Nehemia. Muda wote wamekuwa wakija kumtaabisha, wamekuwa wakija kumsumbua, wamekuwa wakija kuleta distractions ili asiendelee na wito wa kiungu ambao umewekwa ndani yake. Na hapa unaona baada ya kuwa wamemwendea na kumuita aje azungumze nao, na baadaye wanaweka nabii ambaye wanamlipa, nabii ambaye wanampa fedha, nabii ambaye wanamweka ili aseme naye, ionekane kama ni neno la kiungu, aseme naye uonekane ni unabii. Na huo unabii anausema, anamwambia hey, Nehemia, njoo ingia hekaluni. Na anapomwambia ingia hekaluni kwenye mstari wa 10 uweze kujiokoa nafsi yako. Ukiusikiliza vizuri, ni unabii kama mzuri hivi, ni unabii kama unamtakia heri Nehemia, lakini Nehemia anaujibu unabii na kusema mtu kama mimi siwezi kukimbia. Nataka uone kwa nini Nehemia anasema mtu kama yeye hapaswi kukimbia. Ni kweli kukimbia ni moja ya njia ambayo mtu anaweza akaitumia kujiokoa. Ni kweli kukimbia ni njia mojawapo ya kutuliza mashambulizi, lakini Nehemia anasema mtu kama mimi sipaswi kukimbia. Sababu kadhaa, sababu nne ambazo zinakuonyesha kwa nini Nehemia anasema mtu kama mimi sipaswi kukimbia. Sababu ya kwanza, Nehemia ni mtu wa maombi. Sababu ya kwanza ni Nehemia ni mtu wa maombi. Ni mtu ambaye anawekeza muda wake mwingi sana magotini. Ni mtu ambaye anawekeza muda wake kabla ya jambo lolote hajafanya, anawekeza magotini. Ukiangalia Nehemia sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka mstari wa 11, baada ya kuvuviwa huu wito wa kwenda kujenga kuta za Yerusalemu na kwenda kujenga maisha ya watu, unaona hachukui hatua yoyote kwanza, hapigi hatua yoyote kwanza, anaweka muda kwenye magoti, anawekeza muda kwenye kumwomba Mungu, kutafuta uso wa Bwana. Sasa mtu ambaye anajenga ujasiri wake kwenye maombi siye mtu wa kukimbia. Mtu ambaye anawekeza muda kwenye magoti siye mtu wa kukimbia. Mwenye hekima mmoja aliwahi kusema, mtu ambaye anapiga magoti sana husimama sana. Kwa hiyo Nehemia anao ujasiri wa kusimama ni kwa sababu magoti yake yalikunjwa. Na nataka kusema na wewe, maadamu unawekeza muda wako kwenye magoti, hakuna kitu cha kukuogofya, hakuna kitu cha kusababisha ukimbie, na wewe siye mtu wa kukimbia. Lakini sababu ya pili, Nehemia ni mtu ambaye aliacha vyote alivyokuwa navyo kwa ajili ya jambo hili, jambo la ujenzi wa kuta za Yerusalemu na ujenzi wa maisha ya watu. Tunafahamu kutokea kwenye sura ya kwanza, unaona Nehemia alikuwa ni mnyweshaji, alikuwa ni mtu ambaye anasimama na mfalme, alikuwa ni mtu ambaye anatokea mahali panaitwa Shushani Ngomeni, mahali pa heshima na hadhi sana, lakini ameacha vyote hivi ili aweze kukimbiza njozi hii, ili aweze kukimbiza maono haya ya kiungu. Anasema kama nimeacha vitu vyote nilivyoacha, basi hakuna adui ambaye anaweza akanisababisha nikimbie. Na nataka niseme na wewe, hebu jitazame mahali ulipo. Umeacha mambo yote uliyoyaacha, umeacha vitu vyote ulivyoviacha, ili uweze kupasuu, uweze kukimbiza, uweze kuendea njozi hii ya kiungu. Basi nataka nikwambie, haupaswi kuacha kuikimbiza njozi hii ya kiungu eti kwa sababu kuna Na wewe ya kwamba kama wewe hautafanya, hakuna mtu atafanya, na kwa sababu hiyo haupaswi kukimbia. Sababu ya nne, Nehemia ni mtu wa kimkakati, ni mtu strategic. Pamoja na mambo yote ya kiungu aliyoyabeba, unagundua Nehemia sio mtu ambaye anaenda hovyo hovyo, sio mtu ambaye anakimbilia mambo hovyo hovyo hovyo. Unaona, ni mtu ambaye alipangilia mambo, na kwa sababu alipangilia mambo, hiyo ni sababu inayomsababisha asiwe mtu ambaye anaweza akatoka kwenye reli. Ni mtu ambaye anafahamu nini anafanya. Na niko mbele yako kusema, mtu wa Mungu ambaye unanitazama, ya kwamba Mungu amekuamini sana. Angalia safari yako na Mungu, angalia viwekezo vya kiungu, angalia maono ambayo Mungu amekupatia. Wewe si mtu wa kukimbia hiyo kazi ya Mungu amekupatia. Wewe si mtu wa kukimbia hayo maono ambayo Mungu amekupatia. Wewe si mtu wa kukimbia hiyo familia. Wewe sio mtu wa kukimbia kwenye hiyo ndoto. Wewe sio mtu wa kukimbia kwenye hiyo ndoa. Wewe sio mtu wa kuquit. Kwa nataka nijenge nafsi yako, nikujenge ya kwamba kwa kadri ya Mungu alivyokuamini wewe hupaswi kukimbia, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani sana. Mungu akubariki wakati unaendelea kutafakari na kuyaendea yale Mungu ambayo ameweka ndani yako. Mungu akubariki. Haleluya. Ni Mungu ambaye anaweza. Kama unataka kuexperience ushindi wa namna hiyo kwenye maisha yako, usitishwe na jambo lolote. Wewe usiwe ni mtu wa kukimbia. Nataka kuambia jambo la kwanza, unapaswa kumwamini Bwana Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Unanitazama na Yesu sio mwokozi wa maisha yako, haujaokoka na unataka ufanye hivyo, nataka unisaidie kufanya maamuzi hayo sasa hivi, maamuzi ya thamani na hautayajutia. Sema pamoja na mimi, e Bwana Yesu, ninatambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako, ninaungama dhambi zangu zote, ninakukaribisha ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Amen. Nakupa hongera, umefanya maamuzi ya thamani sana kuwahi kutokea duniani, na wewe umeingia kwenye kabila la washindi. Na kama upo unanitazama na kuna jambo ambalo linaendelea, kuna upinzani unaendelea kwenye maisha yako, kuna hali ya kukatishwa tamaa, nataka niombe na wewe upokee ujasiri ndani ya Roho Mtakatifu Zao za kiimani wamefika mahali wamepoa, mioyo yao imeinama. Ninaombea ujasiri wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Wao sio watu wa kukimbia. Inawezekana ni kwenye ndoa, inawezekana kwenye familia, inawezekana kuna mambo ya kiuchumi na fedha yamewakabili. Ninaombea ujasiri wa Roho Mtakatifu, wainuke na kukabili hayo mambo, wainuke na kukabili changamoto zao, wainuke na kukabili adui zao. Na ninatangaza ya kwamba ushindi ndio fungu lako, kwa sababu wewe uko kwenye kabila la washindi. Pokea nguvu kwa Roho Mtakatifu. Inawezekana ni hali ya udhaifu, hali ya magonjwa, inawezekana ni wewe au rafiki au ndugu yako. Pokea ujasiri wa kushinda, kwa sababu ndivyo ulivyo. Wewe ni mshindi kwa Kristo na ni mshindi na zaidi ya kushinda. Iwe kwako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tumwambie Yawe, yeye ni Mungu. Makofi na vigelegele kwa Yesu, maana yeye anastahili. Yawe, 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 Yawe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yawe, sifu Yawe, sifu Yawe. Jirani zako waweza badilika, ndugu jamaa na rafiki waweza badilika, lakini Yesu yeye yule hawezi badilika. Lakini Yesu yeye yule hawezi badilika. Yawe, Yawe, oh, Yawe, Yawe, Mungu wa ajabu, Yesu. Yawe, Yawe, oh, Yawe, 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 wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki Yawe. Wewe ni Mungu wa ajabu. Yawe, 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 wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki Yawe, Yawe.
Umekuwa na wakati mzuri sana kwenye Ibada Live na mtumishi wa Mungu Pastor James Kalekwa. Naamini ya kwamba kuna kitu ambacho umekipokea kwenye mafundisho hayo. Ukitamani kuwasiliana naye, basi kuna namba zinapita hapo chini, moja kwa moja tutakuunganisha naye na atakuwa akiendelea kuzungumza na wewe mambo ya Mungu. Mimi nikushukuru sana kutenga muda wako na kututazama. Usikose tena kutufuatilia kwenye kipindi kingine cha Ibada Live na watumishi wa Mungu The Light On Band. Mungu akubariki sana, endelea kutufuatilia.